It is the providers who are saying SHA is not working. But there is no patient who has complained and anasema SHA ifanye kazi. Why are the providers complaining that SHA is not working? Who are the providers? Providers ni health facilities ambazo ziko Kenya mzima. The national coordinator of Bunge la Mwananchi. Na mimi natokanga kule Nandi. Na ni vizuri kuna members wako wamefika, kuna delegates wametoka Nandi hapa. Yes. Unaweza simama watu waone.
Waingie wasalimie kwa dakika moja moja.
Walikuwa wamesalamia.
Warudie, warudie.
Mmoja anaweza ongea on their behalf basi.
But officially ni huyu coordinator.
Na kuna bunge inafunguliwa pale. So the reason wamekuja hapa, wanafungua bunge pale on Saturday. Na naenda kulaunch hiyo bunge Saturday this week. So mnaona bunge ina grow Kenya mzima. Na wamekuja hapa kubenchmark kuona the way debates za bunge inaendelea. So wanabunge, naomba sana leo tukuwe na discipline, tuwe na decorum na to respect the instruction from the speaker. Si ndio? Yes. Yeah. So mi wacha niongelelee in support of SHA. So watu wengi tumekuwa tukidiscuss the issues of SHA. And the people who are speaking against SHA have got either no information or they have got scanty information about SHA. So the big question is, is SHA working? Hiyo ndio swali kubwa. SHA inafanya kazi? So kuna mtu anasema inafanya kazi and the people who are saying haifanye kazi. So who is this person saying SHA haifanye kazi? When you check out clearly, it is the providers who are saying SHA is not working. But there is no patient who has complained and anasema SHA haifanye kazi. Why are the providers complaining that SHA is not working? Who are the providers? Providers ni health facilities ambazo ziko Kenya mzima. It is the hospitals who are complaining. Why are these people complaining? It is because these guys wameshikwa koo. Ile vitu walikuwa wamezoea in the government are no longer working. These people walikuwa wamezoea kuinflate claims in the hospitals. These people walikuwa wamezoea kuconvert outpatient patients to inpatients. These people walikuwa wamezoea fabrication of lies na kudanganya na the documents of the patients. Mtu anapelekwa hospitali wanasema amefanyiwa surgery ya kichwa and yet mara saba, na huyo mtu unajua huwezi fanyiwa, na huyo mtu hata ana shida ya kichwa. Mtu anasema amefanyiwa amputation of the legs. Amputation ni kukatwa mguu. Ati umekatwa mara nne na tunajua mtu ako na miguu ngapi? Miguu mbili. So hizo ndio uongo ambazo SHA inajaribu kufight. And the people who are fighting are the providers who are used to manipulate the claims on the insurance of the hospitals. So hii kitu inaitwa SHA, SHA is just an authority. Watu ambao wamepewa wasimamie, ikiongozwa na CEO anaitwa Mwangangi. Ile kitu iko under SHA ambayo inalipa hospitali yako ni SHIF, Social Health Insurance Fund. SHA iko na three funds. Iko na Social Health Insurance Fund, hiyo ni number one. Iko na Primary Health Care Fund, hiyo ni number two. Number last iko na emergency fund inaitwa ambayo Emergency Chronic Illness Fund ambayo unaweza pata in level 6. So Mr. Speaker, kitu ya ukweli ni kuwa the government ilikuja kuleta universal health coverage ambayo ilikuwa during the time of President Mwai Kibaki. Na Mwai Kibaki, there is no day ali-implement hii kitu inaitwa UHC. Uhuru Muigai Kenyatta alikuja for 10 years akajaribu kuimplement the issues of UHC, but it didn't work. It is during the presidency of William Ruto that UHC imekuwa implemented. Uhuru aliemploy wafanyakazi wenye walikuja COVID wa 7,414. Hawakuemploy, hawakuandikwa permanent. It is William Ruto ambayo amewaandika so that the patient and the doctors or the nurse ratio iwe reduced. Na watu wana complain hapa. So Mr. Speaker, the reality is the government ilikuja ikacome up na primary health fund ambayo anyone anaweza ingilia. As we speak, patients, watu ambao wameregister SHA are at a tune of 25.6 million people. But the reality is wale watu ambao wameenda hospitali ambao wanaweza access hiyo fund ambao wamelipa are both in the formal sector and the informal sector. NHIF ilikuwa ina focus sana na watu ambao wako na payslip on the formal sector. As we speak, SHA, wale watu ambao wana contribute funds zao wanakatwa 2.75% SHA. Hao watu are at the tune of 4 million.
Wale watu ambao wana contribute kama mimi na wewe Asla, ambao tuna contribute through informal sector are 887,000 people. So as we speak, ukienda hospitali na uende mambo za SHA na hizi vitu ambao 26 25.6 million people wote wanaweza enda na watibiwe for free in hospital in level 2, level 3 and level 4 hospitals. Mahali ambapo SHIF inaingilia ni level 5 and level 6. Mahali ambapo emergency pesa inaingilia are at in level 6. So the reality is kuna Wakenya ambao wameenda hospitali at the tune of 5.5 million, wameenda level 2 ile dispensary ambayo iko nyumbani, wameenda level 3 ile sub county hospitals, wameenda level 4 ambayo iko our district hospitals pale nyumbani. And the reality is 5.5 million wameaccess hizo hospitals, wameingia on the outpatient na wakatoka for free. If at all as a Kenyan uende hospitali useme homa imekushika, level 2, level 3, level 4, utatibiwa for free, na hiyo ni the reality. The reality is primary healthcare fund unaweza access at level 2, 3 and 4 for free. Na zile maugonjwa mingi ambazo zinatibiwa Kenya iko at 85%. 85% wa Kenya, 85% ambao ni wagonjwa wanaweza enda level 2, level 3 na level 4 watibiwe for free. Wale 15% ambao umeenda hospitali na wakarealize hii ugonjwa yako is a secondary disease or a tertiary disease, unaweza enda level 5 and level 6. So hizi propaganda za SHA ambayo ifanye, it is not the complainant mwenye ana complain, it is not that person who is sick, it is the providers, it are the people ambao wanakuja kuongea against SHA are speaking on behalf of facilities ambazo ni private, watu ambao walikuwa wamezoea kuibia wagonjwa pesa. And the government ile kitu inajaribu kuhakikisha ni kuwa wanataka accountability, wanataka integrity ya pesa ambazo za Wakenya wanachanga. The reality is SHA hadi inalipa rehabilitation program. If at all you are meant, wewe umekunywa pombe sana na unaona uwezi manage pombe or you are in drugs, SHA inalipa 68,200 in rehabilitation programs. Enda papa Chiromo Hospitals, walimu wako wameadmitiwa hapo. Enda Chiromo Hospitals, madakta, police officers ambao wamezoea wenye wamekuwa hawawezi control their drugs wako admitted hapa Chiromo Hospitals. So Mr. Speaker, SHA inafanya kazi. Ile kitu ambayo iko yenye, yes.
Honorable member, there is a question here. Ukimalizia.
Point of order.
Question or point of
Acha nimalize ndio ajibu. Acha tu nimalize bro. Naomba.
Sawa.
Haya, sawa sawa.
Acha amalize.
Let me just, I just want to give some clarification for the member of the parliament who is speaking right now.
Yeah.
He has just mentioned that most of the hospitals which are complaining that SHA is not working is under the private hospitals.
Private sector.
Yet we saw when the CS Aden Duale came out with the list, in most of the hospitals where corruption, where SHA is not working, one of them was the Kenyatta National Hospital, and majorly and other government hospitals in our rural areas. So I would like to know from you that let you not mislead the house. It's that it's only private. It's also the government. Thank you.
Thank you. Hiyo ni point of order smart. Hiyo iko sawa. Acha nieleze hiyo.
Acha eleze, acha jibu.
Any public facility ambayo imekatazwa, amesema kuna claims kama Kenyatta Hospital. Actually 7 million claims za Kenyatta zilikataliwa, si ndio? The reason as why hizi claims zilikataliwa, it is because of documentation of our doctors. If at all kuna any discharge summary ambayo imeandikwa vizuri, if at all kuna pre-authorization claim ambayo haijatengenezwa vizuri, so obvious SHA itakataa hiyo claim. So I think hiyo ndio ilikuwa shida, na ile shida kubwa ambayo bado iko kidogo iko under the Digital Health Authority ambayo inasimamia the system of SHA, the network of SHA. So that is why unapata sometimes pre-authorization inaweza chelewa ukituma hospitali, but the reality is ukicompare pre-authorization time ya SHA na NHIF imereduce by to a tune of around 1 minute and a half, utakuwa unapata pre-authorization yako na claim imekuwa imerudishwa. Thank you.
You have a.